Anajua anaenda kunyonga mbaya sana. Karibu sana Nywele Sos.
Asanteni sana. Asante, asante sana DJ, asante sana. Kwa majina mimi ndio Nywele Sos, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi nasimamia Kenya yote na dunia mzima ya Bunge la Mwananchi. Na mimi nataka niambie president wetu mwenye anaapishwa hapa. Raundi hii baba yetu mwenye tulikuwa tunaamka tunaenda kumpigia kura bure, tulishazika. Raundi hii kura siasa ya njaa hatutaki. Hiyo ndio nataka kuambia leaders wetu. Na mimi nimesema, mimi kama Nywele Sos, Bunge Prime Minister Kenya and abroad, nimeambia vijana ya kwamba raundi mtu asikuje ya kuambia hapa anipigie kura nitakujengea barabara. Mimi nipe barabara yangu nikule kwa tumbo, nitanunua gambu nitembee nayo kwa msitu. Yes. Tuongee tu kweli. Tuache kudanganyana. Nimeona ndugu yangu amekuja na movement mzuri, na mimi pia kama Bunge Prime Minister Kenya and abroad nilikuja nikagundua ya kwamba hao viongozi wetu wanapenda kutupea handout. So mimi nimekuja na vuguvugu ambayo inaitwa Vijana Tuchukue Gava. Kwa sababu na feel like kuna vitu ambayo Ruto amefanya hii Kenya, lakini vijana wengi hawajui. Mtu ako na simu ya mlipo mdogo mdogo, labda hajalipa simu aweze ingia online. So watu hawajui vitu za Ruto amefanya. So hii Vijana Tuchukue Gava tunataka kutembea nayo Kenya mzima, tukifanyia vijana civic education, tukiambia vijana vitu zenye Ruto amefanya. Kwa sababu sasa hii Kenya sasa hii tuko serious. Hatuwezi toa Ruto mwenye anatujengea affordable, sasa hii Mjaluo na Mluya anasalimiana kwa balcony. Ani tu replace na mtu mwenye anatuambia hatuwezi ishi mahali kuku hawezi ishi. Hapo tunawezana kweli? Anatutoe Ruto tuweke mkabila ule jamaa. Tunaweza kitu kama hiyo? Mimi nimesema sina shida na Sifuna. Niko na shida na mwenye ako nyuma yake. Ati Sifuna sasa anatembea na Uhuru Bagugo kwetu, anasanya pesa, alafu unaona hiyo pesa anapea msana mwingine huku, anakimbia nayo huku. Hiyo ndio kitu tumekataa kwa Sifuna. Sifuna ni kijana wetu. Sifuna ni kijana wetu. Kama ingekuwa ni Achieng anachukua hiyo pesa ama Dhiambo, ama Wafula ama Nyango, mimi sina shida. Lakini hiyo jina inachukua hiyo pesa bado sijatrust huyo mtu. Ah, hapana, tuambiane tu ukweli. Tuambiane ukweli. Hiyo ndio kitu ambayo inafanya nichukie Sifuna. Kwa hivyo mimi nataka kuambia vijana wetu wa Kenya, mimi ni tuta mdamu kwa sababu Raila Amolo Odinga alikufa akatuacha kwa William Samoei Ruto. Na mimi sita regret kusupport William Samoei Ruto. Asanteni sana, wacha tutaongea baadaye. Asanteni.
Asante sana bwana.
Sana.
Asante sana Nywele Sos.
Ubarikiwe sana mheshimiwa.
Haya, tunaenda kwa next person.